Ripoti ya shirika la kimataifa la haki za binadamu inaonyesha kuwa zaidi ya wasichana na wanawake bilioni 3 bado wanaishi katika nchi zinazotelekeza haki za kijinsia, kuanzia katika elimu hadi kulindwa kisheria, ndoa za mapema, mimba za mapema, maambukizi ya ukimwi na changamoto nyingine zinazowazuia wasichana kufurahia haki zao za msingi.
There are several factors which have really made it harder for girls to make progress over these 10 years. COVID, the COVID-19 pandemic, the climate crisis and conflict. And when we look at the data, we can see, particularly with conflict, those areas affected by conflict, the progress has been, well, in fact, it's been backwards progress, not forwards in many cases.
Kulikuwa na wakati ambapo wasichana hawakuwa shule kabisa, cases za child marriage zilikuwa way more, teenage pregnancy zilikuwa way more. So I can say yes, there is a little step that has been taken.
Katika siku hii ya kimataifa ya mtoto wa kike, kaunti ya Bomet ikiongozwa na gavana wake Profesa Hillary Barchok imeunda kamati ya kusimamia maswala ya jinsia kutokana na ongezeko la visa vya ukatili kwa jinsia. Kisa cha karibuni ni kisa cha msichana wa miaka 10 aliyenajisiwa na mjomba wake na baadaye kufariki.
Their gender-based violence, the sewage part, and we hope at the end of the day we are going to stand out and fight for the GBV.
Katika hafla nyingine ya kuzindua mpango wa miaka 5 wenye lengo la kuimarisha maisha ya mtoto wa kike na wanawake kupitia elimu, FAWE imeomba mashirika ya kijinsia, serikali na hata wawekezaji kuungana nao ili kufanikisha hayo bila kumwacha nyuma mtoto wa kiume.
Together, we can ensure that this girl is educated to transform her so that she can transform her society.
Wasichana hawamalizi shule na hata wakimaliza they don't proceed kuendelea na ile higher learning kama vile university, ama wakiendelea pia kuna zile changamoto kama zile child marriages ama wakikoma kidogo early marriages, forced marriages ambazo ni very rampant.
Hata hivyo, utafiti wa shirika la Plan International pia umeonyesha kuwa wasichana kote duniani mara nyingi wanahisi kutohusishwa katika siasa na majukumu ya uongozi kwa ujumla. Hivyo basi, imetoa manifesto iliyoandikwa na vijana katika nchi tofauti duniani kuwashinikiza wasichana na wanawake kushiriki zaidi katika siasa.
Because this element of saying female leaders, it's like we have a non-functional element. So that's why female, no, we are all going to become leaders because we are all equal to the task.
Na japo haki za mtoto wa kike hudhaminiwa chini ya sheria za kimataifa, wasichana wengi si Kenya tu bali pia duniani wanateseka kwa kimya. Hiyo ikiwa sababu tosha kufanikisha haki za mtoto wa kike. Robbie Omondi, K24, saa 1.